Na mtazamaji, imebainika kwamba watu watatu walipoteza maisha yao siku ya Jumanne wiki iliyopita baada ya kuvamiwa kwenye jumba la kibiashara la Sunbeam jijini Nairobi.
Na uvamizi huo uliotekelezwa na wahuni walioingilia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulisababisha kuporwa na kuteketezwa kwa jumba la Sunbeam.
Na familia ya Bernard Mungai, mmoja wa wafanyabiashara aliyepoteza maisha, imezungumzia machungu na masikitiko ya kumpoteza mpendwa wao.
Na Ben Kirui na taarifa hiyo.
Sunbeam kuna watu wanapigana nao.
Si tu uporaji, uharibifu na uteketezaji wa mali ya mamilioni ya pesa ulioshuhudiwa katika jumba hili la kibiashara, bali pia maisha ya wafanyabiashara watatu yalikatizwa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha Jumanne wiki iliyopita. Mmoja wa wafanyabiashara hao ni Bernard Mungai ambaye alikuwa ndani ya duka lake la kuuza viatu katika jumba la kibiashara la Sunbeam. Ghafla wahuni walibisha hodi kwa fujo na kuanza uporaji kabla ya kuteketeza jumba hilo. Wakati maduka yaliporwa na kuteketezwa na wahuni, Bernard Mungai alijaribu kukimbilia horofani kwa usalama, lakini kwa bahati mbaya akaanguka na kupata majeraha mabaya. Hizi ni picha za dakika za mwisho za Bernard Mungai akining'inia katika jumba hilo akijaribu kuokoa maisha yake.
Mahali alianguka akaweza kunipigia simu bado. Akaniambia nimeanguka na ujaribu vile uwezavyo. Utafute watu wakuja wanitoe juu hata karibu moto inanipata.
Nilikuwa napigiwa simu what happened. Venye walikuja wakaingia kwa wakavunja building na wakaweza kuingia ndani na wakaloot. Kwanza shop yetu ilikuwa hapo mbele, walibeba, tulikuwa tunauza viatu, walibeba karibu kila kitu na wakawasha hapo, ndio waliwasha moto.
Juhudi za kuokoa maisha yake ziliishia katika hospitali ya St Francis eneo la Kasarani, ambapo alifika akiwa katika hali mahututi.
Wakati walikuwa wanampeleka theater alikuwa amenyamaza. Mimi nilikuwa tu nafikiria ni zile dawa walikuwa wanamdunga, sasa uchungu imeisha. Tukapewa mahali hapo tukakaa. Saa hiyo sasa ndio waliniambia mzee wako wakati ulimwacha akwa ICU hakutoboa, amekufa.
Kifo cha Bernard Mungai kikiwa pigo kubwa kwa familia yake ambayo ilikuwa inamtegemea.
Sina mbele, sina nyuma, sina cha kusomesha watoto wangu. Niko na watoto wawili secondary, wanamaliza form 4. Sijui hata wakitoka watasoma na nini. Hii plot inakaa si yangu. Hapana, mimi ni tenant tu kama wale watu wengine.
Mimi sikuwa naamini juu last kuongea na babangu ilikuwa date 14 akinipeleka shule, alafu natoka shule unaniambia babangu ameniacha. So mi sikuwa naamini, nilikuwa naona na nawaambia wache kunidanganya, ni uongo, mi najua niko na babangu.
Kuongezea msumari moto kwenye kidonda, hospitali ya St Francis imezuia mwili hadi upasuaji ufanywe na mkaguzi wa maiti wa serikali. Hospitali hiyo kwa njia ya simu imejitetea ikisema inafuata utaratibu, hasa kwa wale waliopelekwa hospitalini humo kwa matibabu yaliyohusiana na maandamano. Kando na Mungai, watu wengine wawili walifariki kwenye matukio hayo, huku wafanyabiashara wengine wakijeruhiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.